Mambo vipi? Naamini tunaendelea salama, hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhan na Kwaresma. Niendelee kuwatakia mfungo mwema ninyi nyote. Sasa kufuatia habari iliyochapishwa katika ukurasa huu wa HabariLeo ukimhusisha aliyeua mke akamfukia chumbani alafu akaoa tena nyumba ile ile. Habari hii katika ukurasa huu wa HabariLeo imekuwa gumzo kweli kweli, watu wakizungumza kwa uchungu kile ambacho kimetokea, na nikupitishe tu kwenye baadhi ya maoni ambayo nimeona hapa katika ukurasa huu. Kuna huyu anaitwa Cliff Litha anasema kwamba afya ya akili ni tatizo kubwa sana, akihusisha lilotokea na afya ya akili. Lakini mwingine huwa huyu anasema kwamba mimi huwa anawafikiria tu askari magereza ambao sasa wanapelekewa huyo muuaji kwenda kumlinda. Kiukweli askari magereza wanafanya kazi ngumu sana, Mungu azidi kuwatia nguvu katika kazi yao. Huyu ameandika hivyo. Lakini mwingine anasema mapenzi yakigeuka vita, kimbia. Yeye kasema hivyo. Lakini mwingine akasema siku hizi binadamu ndio wamegeuka kuwa wanyama. Yeye kaongeza hivyo. Lakini mwingine amekuja ku reply kwenye comment yake ama kuja kujibu kwenye comment yake hii akisema kwamba kabisa, yani akisapoti kwamba binadamu wamegeuka kuwa wakatili. Lakini anasema ni tukio kubwa sana kwa mwaka huu. Mwingine anasema Morogoro, yeye kaandika hivyo Kiguna, akisikitishwa hicho ambacho kimetokea Kilosa. Huyu mwingine anasema kwamba huwezi amini huyu jamaa hapo atakuwa anajuta. Mwingine akasema tu du. Mwingine anasema kwamba da, yeye kasikitika tu kasema kwamba da. Huyu kasema kuna watu wana roho mbaya nyie, da. Ni baadhi ya maoni ambayo yamechapishwa katika habari hii iliyochapishwa hapa jana Machi 22 kutoka Kilosa Morogoro, ambapo polisi mkoani Morogoro ilimshikilia Mohamed Omar mkazi wa kijiji cha Kimamba A wilayani Kilosa kwa tuhuma za kumuua mkewe aliyetambuliwa kwa jina la Betis Hayas na kumzika ndani ya chumba chao cha kulala. Mkuu wa wilaya ya Kilosa ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Shaka Hamdu Shaka alisema tukio hilo la mauaji lilifanyika Januari 11 mwaka huu baada ya mtuhumiwa kumpiga na kisha kumzika ndani ya chumba chao. Na sasa ndio ambayo imeibua gumzo hapa, na gumzo zaidi likiwa ni baada ya mtuhumiwa kuamua kuishi ama kuanzisha mahusiano mengine katika eneo lile lile ambalo alimzika alikuwa mkewe. Ndio kufuatia HabariLeo uweze kufahamu matukio mbalimbali ambayo yanajiri. Tupo kukuhabarisha. Hii ni Gwiji la Habari.